Ili kwa sababu nimegundua tukiwaambia andikeni maswali, maswali yote yanakuwaga yanaendaga huko. Umeelewa? Kwa hiyo tuna muda wa maswali na majibu, atapata nafasi nyingine ya kufanyaje? Ya kuongea. Karibu sana madam. If possible 20 minutes or 30 minutes.
Bwana Yesu asifiwe. God is good. Tuko hai hoi. Wow. Wangapi tumefurahia sessions zilizopita? Wengine tumeshachoka, tumelala eh? Tuamke basi. Najua sasa hivi macho yote na masikio yote lazima yafunguke. That's automatic. Si hata topic ya reproduction shuleni ilikuwaga hata kama kipindi cha after lunch umekula ugali maharage, lakini hata kiko kinaboaga mkifundishwa respiratory na nini, lakini siku ya reproduction wote mko very active. Ya, nimepewa somo lenye kichwa kinachosema mahusiano ya kimapenzi katika utakatifu. Mahusiano ya kimapenzi katika utakatifu. Tumshukuru Mungu napoenda kuanza, tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru, asante kwa uaminifu wako, asante kwa kutulinda. Asante Bwana Yesu kwa kuwa pamoja na sisi tokea tumeanza asubuhi hata wakati huu tunapoenda kujifunza kuhusu mahusiano katika utakatifu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Tunaomba ukatuongoze, ukatusaidie, tukajifunze vile tukavyovisikia mahali hapa kutoka kwako Mungu, vikatufae kwa sasa na hata baada ya kumaliza maisha ya chuo. Ni katika jina la Yesu naomba nikiamini, amen. Kama ambavyo madam amenitambulisha, mimi naitwa Magreth Mushi, nimeokoka na mpenda Yesu. Nijitambulishe nilivyokuwa chuo nilikuwa nani? Sinajua kuna mtu atajifunza eh? Mimi nilipokuwa chuoni nilikuwa mwanafunzi wa chuo, nimesoma sheria yangu, degree ya sheria chuo cha Tumaini Makumira Arusha. Nikiwa Tumaini University Makumira nilikuwa mwalimu wa Sunday School. Nimefundisha pale Chepo pale, nimefundisha Sunday School watoto. Nilikuwa mwana praise and worship wa USF nikiwa chuoni. Nilikuwa event organizer wa mikesha ya vyuoni kwa enzi zetu. Kipindi tulikuwa tunafanya huduma na makwaya pamoja na Shemeji Melaeki wakiwa Arusha. Kwa event zote yani niko busy. Mikesha ya wadada tunaandaa tunafanya. Nilikuwa mwandishi by then, mpaka sasa hivi bado naandika vitabu. Nikiwa first year mpaka sasa hivi nimeandika vitabu 6 vya kwangu. Nikiwa first year niliandika kitabu kinaitwa Mbinu 40 za Kufaulu Mitihani. Nikiwa second year niliandika kitabu kinaitwa Msichana Mwenye Furaha, the English version yake iko hapa, ila hiyo kipindi hicho ilikuwa Kiswahili. Na nikiwa third year niliandika kitabu kinaitwa Singleness as a Process, kuwa peke yako kama mchakato. Kwa hizo ndo kazi nilizozifanya nikiwa chuoni. Na kama nilivyokuwa first year niliprint vitabu nakala 1000, by then it was like almost 2 million kwa kutumia boom. Kwa boom nilikuwa nalipata, najua namna ya kumanage wenzangu akinunua kipindi hicho tablet ndo zilikuwa zimetoka. WhatsApp kipindi hicho ndo imeanza anza. Kila mtu anataka kuwa abaki nyuma kama ambavyo walimu wengine wamesema hapa eh. Ukifika chuoni kule kama ulikuwa unaitwa Neema unajiita Nei. Ulikuwa unajiita Mwajuma, yani hutaki kubaki nyuma. Sasa hivi una jina lako zuri, ila unaweza kushangaa mwakani tukikuita haugeuki wala. Yaani unajifanya hata haujui kama ni hilo jina ulikuwa la kwako. Kumbe ni chuo kimeshafanya nini? Kimesha kubadilisha. Kwa wakati wenzangu wanahangaika kuchonga vitanda vizuri, kununua sijui neti, kipindi hicho ndo zimetoka zile neti nzuri za 4x4 nini na nini. Mimi nafanya zangu budgeting na kisha nakula chakula vizuri, napendeza, lakini nafanya saving. Tuko pamoja eh? Kwa hata ile la boom tunaopewa sio hela yote, lazima tuhakikishe tumenunua luxury zote. Kila weekend mdada umeweka kucha jeli, umenini, umesuka nywele ukainazo wiki mbili umeshafumua kwa sababu tuna hela. Fanya nini? Saving. Kwa sababu ile hela ya boom unayoipata utakuja kufanyaje? Mwambie mwenzako utakuja kulipa. Mwambie tena utakuja kulipa. Mimi naendelea kuilipa serikali zaidi ya milioni 10 sasa hivi. Kwa lazima uje kufanyaje? Tena ukiwa unasoma engineer ndio ukikopeshwa milioni 30, milioni 40 lazima uje kufanyaje? Sasa wakati unakuja kulipa usilipe kwa machozi. Ukiferengwa 15% kwenye mshahara uwe una furaha kwa sababu nini ilikusai? So lazima nakata hela hata sijuagi nilifanyaga nayo nini. Kumbe ulikuwa una spend. Wengine tu ikitoka yani anakisha ndani ya wiki hiyo hiyo kasha spend, kashafanya kila kitu imeisha. Bwana asifiwe. Kwa hakikisha una budget vizuri, Hata baadaye ukianza kukatwa kwenye mshahara wako ujue ni kwa sababu gani unafanya nini? Unakatwa. Yeah, turudi kwenye somo letu sasa. Nimesahau pia, na nilipofika mwaka wa tatu nilikuwa mjumbe kwenye tume ya uchaguzi wa chuo. Na nilikuwa napata pesa kikao kimoja sijui 30,000, uchaguzi mdogo 50,000, yaani unapata kibajeti chako. Kwa hiyo kama una leadership skills ukifika gombania hata urais, rais analipwa. Tuko pamoja eh? Alafu ni raha kupata rais ambaye ameokoka, si ndio? Kuna vitu vingi sana huko chuoni utaweza kuvidiscipline kwa neema ya kiungu kuliko mtu ambaye hamjui Mungu. Tuko pamoja eh? Yeah, kwa hizo leadership position huko chuoni pia tukazigombea. Turudi kwenye somo letu la mahusiano. Najua kila mmoja anajua maana ya mahusiano ni nini. Naweza kusema una uhusiano gani na huyu? Naweza kusema ni ndugu yangu, ni rafiki yangu, tumekutana kanisani. Kwa hiyo uhusiano ni ule urafiki, undugu au ukaribu unaoletwa na jambo fulani. Hilo jambo linaweza likawa ni masomo, linaweza likawa ni undugu wa damu, undugu wa ukoo. Hiyo ndio namna ya nini? Ya maana ya mahusiano. Lakini mahusiano yako ya aina nyingi, lakini kuna aina kuu mbili za mahusiano. Mahusiano wima na mahusiano mlalo. Vertical relationship au horizontal relationship. Vertical relationship au ya kwenda juu, mahusiano wima ni mahusiano yetu sisi na Mungu. Ndio haya yote tunaoongelea hapa, tunataka bado uendelee kuwa na mahusiano na ulimwengu wako wa roho. Lakini horizontal au mlalo ni mahusiano sasa tunakuja sasa ya wewe na ndugu zako nyumbani, wewe na kanisa, wewe na jamii, wewe na marafiki, wewe na classmates. Uhusiano wako wewe hapo na wenzako, na hapo hapo inaingia na uhusiano wa kimapenzi, namna unavyo socialize na jamii inayokuzunguka. Sasa tutaenda kuangalia mambo makuu ya muhimu ya kuzingatia kabla ya kuingia kwenye mahusiano yote. Najua mmeshaambiwa kwamba ukienda chuoni hakikisha unatoka na mtu. Hizo stories mmeshazisikia eh? Hamjazisikia bado? Au ndo nawapa hizo story? Ushaambiwa ukienda chuoni hakikisha unarudi na degree 2 au 3. Degree ya shule, degree ya mke au mume na mtoto. Wengine wanaongeza na ya 4 na ya ukimwi. Kwa naambiwa hakikisha degree hiyo ya HIV isikupate huko chuoni. Inawezekana umeshakutana na vitu vya namna hiyo. Lakini je, ni mahusiano yaliyokuwa sahihi kwako? Alikuwa ni mtu sahihi kwako kuingia naye kwenye mahusiano mpaka muoane? Ni kitu cha muhimu cha kufanyaje? Cha kuzingatia. Kwa hiyo mambo ya kwako ya muhimu, sasa hivi najua wengi mko very innocent hapa, ni mabikira bado. Hata kama ulishaharibu utapata muda hapa wa kumsihi Mungu na kumwomba Mungu akusamee, uanze upya katika utakatifu, uwe kijana ambaye uko vizuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa natamani kukuambia mambo ya muhimu ya kuzingatia kabla hujaingia kwenye nini? Mahusiano. Jambo la kwanza, je, niko tayari kuoa au kuolewa? Sisi wote hapa si ni Wakristo eh? Nikuhakikishie sisi Wakristo huwa hatu date for fun. Hatuingii kwenye mahusiano kwa ajili tu ya hisia zangu yaani na feelings za kumpenda yule kaka mwenye ndevu, sijui na feelings za kumpenda yule dada mwenye umbo namba 8. Uwe naye tu kwenye mahusiano, umchezee, muachane. Sisi Wakristo hatuingii kwenye mahusiano kwa ajili ya kufurahishana, kwa ajili ya ngono. Tunaingia kwenye mahusiano kama unataka kuoa au kuolewa. Kwa hiyo na wewe cha kuzingatia kabla hujaingia kwenye mahusiano, jiulize, je, huu ni wakati wangu sahihi wa mimi kuingia kwenye ndoa? Ndio niingie kwenye mahusiano. Kwa nini muhimu kujiuliza hivyo? Ili kusaidie usipate maumivu. Tutakuja kuona huku mbele kwamba unaweza ukajikuta umeingia sehemu ambayo ulikuwa hujui kwa sababu gani. Yaani kuna mtu ashapostiki akasema, yaani nimejikuta tu niko kwenye mahusiano lakini hata sijui yanahusiana na nini. Yaani tu from nowhere tu umejikuta vup umeingia kanisa la St. James Anglican, uelewe hata kwa nini uko hapo. Kwa hiyo hakikisha unapoingia kwenye mahusiano una lengo. Na lengo letu kama Wakristo ni nini? Lengo ni nini? Kwa kama sio ndoa, achana, toka huko, mtumikie zako Mungu, soma zako kwa bidii. Kama unajijua kabisa ndani ya miaka hii mitatu unaenda chuoni siolewi wala sioi, achana na mahusiano. Tuko pamoja? Focus zako kwenye nini? Masomo na kumtumikia Mungu. Hello? Tunaelewana? Hey, naona watu wanaangalia chini. Focus kwenye core business iliyokupeleka chuoni ni kusoma, tumika. Soma, fanya kazi ya Mungu. Ukisha hisi ndani yako wito huo wa kuingia kwenye ndoa sasa. Ndo hapo sasa uanze kusema sasa acha nianze kuangalia kwenye ile cycle yangu.
Ni nani ambaye we are compatible? Ukizingatia hiyo, sitakaa nikuone kwenye status yako au Facebook umeandika all men are dogs, sijui wanawake wote nini nini. Haya hayatakukuta, utayasikilizia tu kwa majirani zako na utakuwa unawatia moyo. Tuko pamoja eh? Tuko pamoja eh? Utaweza kusema oh, masista wana raha sana, sijui mapadri wana raha sana. Na yaani ukishakutana na mtu mwenye hizo, ujue tu kashapigwa na nini? Haya. Na kwa nini kapigwa na kitu kizito? Aliingia sehemu ambayo haikuwa kwa wakati sahihi. Jambo la pili, je, niko tayari kuyapa muda mahusiano hayo ninayotaka kuingia? Mahusiano yanahitaji muda. Chuo kinahitaji muda. Fellowship inahitaji muda. Unaweza ukashika vyote vitatu kwa wakati mmoja. Hata biashara unazotaka kufanya zinahitaji nini? Kwa huko chuoni unasoma, at the same time unatakiwa umtumikie Mungu, vipindi vya fellowship uwepo. Hivi muda wa mahusiano utaupata saa ngapi? Ila kuna wengine wanaweza kuwa ni multipurpose, wanaweza kubalance. Maana kuna wengine mmetoka hapa mko vizuri, ukashangaza ukifika chuoni utabidi udrop moja. Hii fellowship imekuwa too much. Kila Jumatano sijui Alhamisi, Jumamosi, huu ndo na ucancel ndo nakuwa ndo muda wangu na kabebi kangu. Umeona hapo umesha drop kitu kimoja cha muhimu eh? Na kwa sababu umekidrop, umeshamdrop Mungu, umeingia sehemu ambayo ni kichochoro. Muda si mrefu tutaanza kuona kwenye status ukisemaje yale maneno niliyoyasema. Kwa sababu umeingia sehemu ambayo haikuwa sahihi kwa wakati sahihi. Kwa hiyo jiulize, je, ninaweza nikayapa mahusiano muda? Kwa mfano mimi nilivyokuwa chuoni nilikuwa naona kabisa yani timetable yangu iko loaded. Kwa mfano mwaka wa kwanza tulikuwa tuna vipindi Jumatatu, Jumanne na Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi hatuna vipindi, yani mpaka tena next week. Kwa hiyo nishapangilia muda wangu, najua Alhamisi jioni na mazoezi ya walimu wa Sunday school, Ijumaa na mazoezi ya USF ya kwaya, Jumamosi na mazoezi ya ibada, Jumapili niko kanisani. Sijui mnaelewa? Jumatatu niko darasani. Kuna assignment, kuna kuendelea kujisomea. Hivyo muda wa mahusiano unaupata saa ngapi? Ila kuna wenzangu mtajipima, ukiona kabisa naweza nikabalance, you join the team. Ila ukiwa na focus ya kwanza kwamba unaelekea na huyu mtu kwenye nini? Kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu na la muhimu, hili ni la muhimu. Je, ndani yangu nina wito wa kuja kuwa na familia? Nina wito wa kuja kuwa na familia? Au mimi ni towashi? Ni wito pia. Kuwa sister, kuwa padri au kutokuolewa tu, kuwa hivyo single au mkaka kutokuja kuoa ni wito mwingine. Kwa hiyo ni kitu kingine pia cha kuangalia, je, mimi nina huu wito wa kuja kuwa na familia ndani yangu au sina huo mpango? Lakini hapa sio kwamba na entertain mje kuwa maboss lady, sijui ma single mother, sijui mnataka kufanya hivi, sitaki kuolewa, nataka nichukue vitoto vyangu tu, kimoja cha Kiarabu kingine cha Kihindi, nikafanywe na nini, nikafanya implantation na nini na nini. No, si entertain hivyo. Na maanisha ya kwamba je, niko tayari kuja kuoa na kuolewa? Na vile sababu ya muda tungekuja kusoma ushuhuda wa dada ambaye ameingia kwenye mahusiano na mkaka zaidi ya miaka 8 hadi 10. Mdada ana lengo la kutaka kuolewa, lakini mkaka hana hata mpango wa hiyo ndoa. Na wako kwenye nini? Mahusiano. Mdada kila siku, lini unakuja kaka nyumbani kwetu kujitambulisha? Mkaka hana time. Utajikuta tu unashangaa tu wenzako wanaolewa, watu wanaendelea na maisha. Wewe tu uko na yule mkaka, tokea watu wanakuja ukioka chuoni kama vikumbi kumbi, wewe na wewe mkaka wako tu. Hamuoani, hamna watoto, kumbe mwenzako ana wito wa nini? Hello. Jambo jingine la muhimu la kuzingatia, ninataka kuingia kwenye mahusiano na mtu wa tabia, mwenye tabia gani? Ni mtu wa aina gani unataka kuingia naye kwenye mahusiano au unataka kuja kuoa au kuolewa naye? Do you have any clue? Ni vitu ambavyo utabidi uviweke kwenye akili yako kabla ya nini? Ya kufanya any decision. Hiyo itakusaidia usipigwe vibuti vingi. Wala usipige vibuti. Utajikuta mkaka anatongoza mdada na naye miezi miwili au mwezi mmoja, unaona huyu hafai. Piga kibuti. Kesho tunakuona na mwingine. Mpaka utaanza kusema mbona kaka kama hajatulia? Kumbe mwenyewe ajui anataka nini. Maana ungekuwa unajua unataka nini, Kabla haujaanza kufanya hunting zako ungekuwa unajua kabisa fulani ana vitu unavyovitaka, si ndio eh? Unawinda na target au unaenda na target zako, si ndio? Hata mdada ungekuwa unajua mkaka anayetaka aje kunioa, sio kila mkaka ungekuwa unamkubalia unampa namba. Kuna mgeni tu from alivyo appear, unaona kabisa hapa sio sehemu ya mimi kwenda kufanya nini? Kuingia. Lakini kwa sababu unajikuta hujui unachokitaka. Mambo mrembo, naomba namba yako, shatoa. Kesho wewe kaka naomba usiniani, nitakublock. Sasa kwa nini ulitoa namba? Na tokea tu umemwona tumvaza kuongea, ushaona kabisa mkaka ni mlevi, mvuta bangi. Is that the person you want? Hello? Jua unataka nini kwa mtu unayetaka kuja kuolewa naye au kumuoa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo jingine ili la muhimu. Mwambie mwenzako ili ni la je, niko tayari na nimejiandaa ikitokea ninapaswa kumwacha au ninapaswa kuacha? Naomba nikuandae kisaikolojia. Mimi hapa I'm the first testimony na hakika na walimu wenzangu. Watu waliokuja kuoa au kuolewa nao hawakuwa ni watu wa kwanza ambao waliingia nao kwenye mahusiano. Kwa hiyo hiyo safari unaweza ukataka kuianza na huyo kaka huyo dada, inaweza isifike nini? Inaweza isifike nini? Inaweza isifike nini? Kwa hiyo usilazimishe ifike mwisho kama Mungu amesema itakiwa kufika. Tunaelewana? Kwa hiyo kwenye akili yako uweke kabisa, huyu mtu sio kaka yangu, huyu mtu sio dada yangu, sijazaliwa naye tumbo moja. Anything can happen any time. Yaani usijikomiti kwa huyo mtu mpaka siku umevaa shela na yeye amevaa suti yake mkaja hapa madhabahuni. Usije ukajikomiti akija kwenu kukuvisha pete ya engagement ukasema oh, I'm his and I'm sijui nini nini. Anaweza akakuacha pia. Usije ukajikomiti hata baada ya send off. Tunaona ile ile trend kwenye mtandao, ile kaka ambaye anaenda kufanya harusi bila bibi harusi eh. Bora aliweza kuihandle kwa namna ile. Mwingine angeamua kwenda kufanya nini? Sikujinyonga au kufanya kitu chochote kibaya. Kwa hiyo usimpe mtu 100% kwenye moyo wako. Kwenye moyo wako mweke nani? Bwana Yesu. Alisema moyoni mwangu nimeleka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Na kwenye Mathayo akasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili zako. Sasa mweke Yesu tu peke yako. Usimweke boyfriend, usimweke girlfriend. Ili usije ukaja kutupigia simu baadaye, oh, Teacher Mage nasikia moyo nataka kupasuka, nataka kunini, nimetumiwa picha yule kaka kafunga ndoa na mdada mwingine nini na nani. Hakuwa wa kwako ndio maana ameondoka. Angekuwa wa kwako angefanyaje? Angekaa. Tuko pamoja? Kwa hiyo don't guarantee yourself huyo mtu unayeingia naye kwenye mahusiano kwamba hawezi kukusaliti, hawezi kukuumiza. Wakati mwingine Mungu tu anatumia namna zake kukutenganisha naye kwa sababu anajua kabisa hatima zenu hazitafanya nini? Hazifiki pamoja. Kwa hiyo using'ang'anize. Usiseme sijui wazazi watanionaje, marafiki zangu watanionaje nikimwacha huyu kaka au huyu dada. Kama ndani yako unaona kabisa you are not compatible, bora uache. Lakini pia kama Mungu ameshakwambia ni no, don't say yes. Mungu hatakulazimisha. Kama ameshakwambia kabisa mara moja mara mbili, acha huyu mtu sio wa kwako, muache hata kama unampenda. Mungu anajua unampenda, lakini ametaka ameruhusu maumivu yapate sasa hivi kuliko baada ya kwenye ndoa huko mwingie huko mwanze kumtafuta wakili kwa ajili ya kuvunja ndoa. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo jiandae, don't guarantee yourself mnapoanza hiyo journey kwamba itafika mwisho. Hata wakati mwingine inaweza ikawa ni Mungu amekwambia kabisa fulani ni mke wako au ni mume wako, lakini ukaanza kumwona mtu, mbona ananiletea vituko, mbona mapicha picha mengi, na shuhuda nyingi za watu ambazo walipitia mapicha picha ya namna hiyo. Toka zako, kaa, pata utulivu wako na Mungu. Kama ni wako wako, Mungu atafanya nini? Atamrudisha. Kama sio wako wako, Mungu atamuondoa na atakuletea mtu mzuri, mtakuja mtaishi baadaye vizuri, ndoa yenu itakuwa ya furaha na amani, and life will continue. Bwana asifiwe. Kwa hiyo don't force things. Hallelujah. Kwa hiyo hakikisha ukiingia kwenye mahusiano you are matured enough. Hallelujah. Hakikisha you are matured. Hakikisha umekomaa kiakili. Ndoa sio kwa ajili ya watoto wala teens, ni ya watu ambao akili zao zimekomaa. Unaweza kuuliza sasa, Damage, ni umri gani sahihi wa kuingia kwenye mahusiano? Hamnaga umri sahihi wa kuingia kwenye mahusiano wala umri sahihi wa kuingia kwenye ndoa.
Kikubwa hakikisha akili yako umeacha mambo yote ya kitotototo. Ukianza kufundisha ukishaanza kuona kwamba umepunguza my mom, my mom, my dad, my uncle, ujue kwamba umeanza kuwa matured. Ila kama mpaka sasa hivi bado uko my dad, my mom, my uncle, my bro, ujue bado ni nani? Anza kujisimamia mwenyewe. Unaenda chuo kikuu kwanza kupambanua mambo yako mwenyewe, ukikutana na hali ngumu pambana mwenyewe na Yesu akiwa ndani yako. Haleluya. Haleluya. Sasa tuangalie vitu vya kuzingatia. Najua vitu vinaweza vikawa applicable kwako ukiwa chuoni, maana kila mtu ana destiny yake. Kuna wengine wa Mungu ameshawaandalia watu wao chuoni watakutana nao, kuna wengine mtakuja kukutana nao mkiwa kazini, wengine mtakuja kukutana nao huko mtaani utakapokuja kuanza kazi na vitu vingine. Kwa hiyo hapa tunaongea tu ni kwa ajili ya sasa, lakini ni kwa ajili ya kuandaa kwa ajili ya nini? Baadaye. Tuko pamoja eh? Haleluya. Kwa kila mmoja ajijua na reaping season yake. Kama ilivyo, inaweza kuwa ni msimu wa maembe, mti wa maembe utatoa maembe, lakini kuna embe litakalodondoka la kwanza litakuwa limeiva, lingine litakuwa yani mpaka msimu wa maembe unaisha kuna embe bado liko kwenye mti. Sina kuwaga hivyo. Kwa kila mtu ana season yake. Usikompiti na mtu, jue majira yako yanakuja, yakifika Mungu atakubariki, utaoa, utaolewa, utakuwa na familia yako na ile ndoto yako itakuja kuwa kweli. Haleluya. Mambo ya muhimu sasa ya kuangalia unapoingia kwenye hayo mahusiano uko. Usije ukaingia kwenye mahusiano usiyojua yanahusiana na nini. Usije ukaingia kwenye mahusiano na mtu usiyemjua. Ushakutana na mdada amepewa ujauzito na mkaka, ajui hata jina la mkaka, ajui anapoishi, ajui marafiki zake. Unatamani hata kumpiga ni vile tu ana maumivu yake hapo, lakini unaambia hata nao umekosea. Kuna vitu vingi kufanya kwa usahihi. Na ndivyo wengi ambavyo ikitokea kwamba umeingia kwenye mahusiano usiyojua yanahusiana na nini, umetongozana huko, umeenda umevua chupi, umezini, matokeo yakianza kuonekana, kila mmoja anapita njia yake, unabeba mzigo wako. Lakini hayo yote ni kwa sababu kila mmoja ameplay part kwenye kufanya nini? Kutokuwajibika. Kwa hiyo jambo la kwanza la kuzingatia unapoingia kwenye mahusiano, jua historia ya huyo mtu unayeingia naye kwenye mahusiano. Ukitaka usiumie sana. Wakati mwingine ukishajua tu historia ya mtu, unajua kabisa huyu ni mtu naweza nikaenda naye au nikaachana naye. Unaambia tu aisee, tubaki tukua marafiki, I think tunaweza tukawa na goals nyingine za kibiashara au vitu vingine, lakini sio kwenye eneo la nini? La mahusiano. Jambo la pili, jua wazazi wake, ndugu zake wanapoishi, jua maisha yake ya kiroho, kwa sababu nawe pia ni mtu wa kiroho. Ni muhimu sana kujua huyu mtu unayetaka kuingia naye kwenye mahusiano. Kingine, jua marafiki zake, maana chochote kinaweza kikatokea, unajikuta hata hujui marafiki zake ni watu wapi. Kitu kingine, jua kama alishawahi kuwa na mahusiano kabla. Na kitu kingine, unapoingia kwenye mahusiano, sio kila kaka aliyeokoka au dada aliyeokoka ni sahihi kwako. Hapo tunakoseaga sana sisi watu wa kanisani. Ah, ameokoka. No, that's not a guarantee kwamba ni mtu wako. Tuko pamoja eh? Kuokoka peke yake sio kigezo. Je, ni kusudi la Mungu na ni mpango wa Mungu yeye awe na wewe? Hicho tunaangalia zaidi kusudi la Mungu. Kuokoka peke yake sio kigezo, lakini pia huyo mtu lazima ameokoka na awe na hofu ya Mungu. Haleluya. Tuangalie maadili ya kuzingatia unapokuwa kwenye haya mahusiano na huyu mtu sasa. Maana watu wengi tunaumia sana, unaweza ukajikuta unaongea vitu vibaya, wakati mwingine unaweza uka lose hope, hutaki tena mahusiano mengine kwa sababu kuna baadhi ya vitu ulikuwa umeshafanya na huyu mtu vinakufanya umeumia, vinakufanya ndani yako unaona sijui unawachukia wanawake wote, wanaume wote, kwa sababu uliingia sehemu ambayo sio sahihi na ulifanya dhambi na vitu vingine vingi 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 vibaya vibaya ulivyovifanya na investment ulizozifanya ambazo hukupaswa kuzifanya kwa wakati huo. Lakini ukishakuwa umejua kwamba my limit ni hizi kwenye mahusiano, hivi vitu nitapaswa kumfanyia mke wangu au mume wangu tu na sio kwenye mahusiano. Hata sasa hivi akikwambia ise, I don't think if you are the right person for me, ambia okay, fine, move on with your life. So unaanza, unaniachaje? Tumejenga wote nyumba. Sasa na ule mlango nimekukopesha. Yaani vi attachment viko vingi. Hata mnaachana leo, yani hamwezi kuachana kiuhalisia. Yaani mnaachana hivi amkwambia tu I'm moving on, lakini kiuhalisia hamwezi kufanyaje? Kwanza hapa umemkopesha mwenzako ana 500,000 yako.
Na unavyoona hauwezi kulipwa mwaka huu. Hivi mmeachana sasa nyie? Kule mmenunua kiwanja kwa Morombo pamoja, afu baya mdada umejicommit, ameandika mkaka jina lake. Afu kashakwambia mimi nimepata mtu mwingine better than you na move on. Mmeachanaje hapo? Kiuhalisia mmeachana? Ndio tunaanza kututafuta huko. Sasa anafanyaje yule kaka, tuko tumeshaanza kujenga naye nyumba. Nimemchukulia mkopo benki na mimi ndo nimeweka gari langu na niliu rehani. Na ameniacha. Ameniambia kabisa na kadi atanipa nao mwezi ujao. Umeona mambo yalivyo magumu eh? Kwa maadili ya kuzingatia unapokuwa kwenye mahusiano. Jambo la kwanza, usimwite rafiki yako mchumba kabla hajatambulishwa rasmi nyumbani kwenu. Na mchumba wangu huyo, sijui nini ananipenda, sio mchumba, he's just a friend. Muda wote anaweza akapita chocho yake hivi. Kwa hiyo usimwite mtu yote mchumba kama kwenu hajaja kutoa mahari. Jambo la pili, usiende nyumbani kwa kijana kupika, kufua. Ehe, kingine, kumhudumia hisia zake. Unaenda chuoni kufanya nini? Kusoma. Mambo ya kwenda kujifanyisha house girl. Hautapewa certificate wala hata kuoa. Usiende kuwa house girl. Mdada kama umekaa na mdada mwenzako mwambie usiende kuwa house girl. Mambo ya kwenda huko kumpikia, kumfulia nguo, naye afue nguo zake mwenyewe. Kwani mkaka ulivyoondoka nyumbani kwenu ulikuwa unajua unaenda kukutana na house girl? Kwa dada, hamna kwenda kupika wala kufua kwa mwanaume. Ukiwa chuoni hata baada ya chuoni, value your dignity. Yaani utu wako uthamini sana. Anataka kufua, anataka kupika, afanye peke yake. Hataki akale restaurant, hataki aoe. Tuko pamoja eh? Jambo jingine, usiishi na mwanaume kabla hajakuoa. Sogea tukae hizo. Wazazi wanajua uko hostel, pengine wanajua umepanga nyumba na hela ya kodi wanakutumia, kumbe unaishi na mwanaume, umeshakuwa mke. Wakati mwingine hata lecturers nyingine hauendi wewe mdada, mkaka ndo anaenda tu peke yake na yeye anaona it's fine. Amekuacha nyumbani unapika, unafua, unajishughulisha kama mke. Ni kuhakikisha mkimaliza mwaka wa tatu, mkiachana tu pale getini, anavunja ile line ya simu, anaenda kununua line mpya, anaanza maisha yake mapya. Wewe huku unahisi utakuja kuolewa, hakuoi. Tuko pamoja eh? Usiende kuishi na mwanaume. Kama umeambiwa ukae hostel, kakae hostel. Umepewa hela ya kupanga, kapange na ukae peke yako. Au kama mtashare na mdada mwenzako au mkaka mwenzako, share naye. Mambo ya kuishi na mwanamke no. Baada ya kuja kuachwa hapo utakuja kuumia. Okay fine, mnaanza kuishi hivyo, hamjafunga ndoa, hamna yote anayewatambua. Ikatokea dada amefia chumbani kwako, wewe kaka unafanyaje? Unaanzia wapi? Wewe dada umemleta mkaka, mnaishi naye, anaishi nyumbani kwako. Ikatokea kafariki chumbani kwako, unafanyaje? Unaanza kujiletea nuksi kwenye maisha ukiwa bado mdogo eh? Kwa hiyo ni vitu vya muhimu sana vya kuobserve. Jambo jingine, usikubali kuvishwa pete bila familia yako kujulishwa. Umekutana huko na mkaka, ameshakupampisha, kafanya umekuwa masikio makubwa kama ya tembo, usikii, uambiliki, ushauriki. Na kipete kaenda kununulia kwa machinga cha shilingi 20,000 cha engagement kakuvisha, unajiona umekuwa mke. Utaisubiri hiyo ndoa mpaka unajiona unazeeka. Hata kuoa. Atakuwa anakutumia kila siku. Kuna msemo unasema kwamba ukiwa unapata maziwa fresh kila siku, kuna siku utaona umuhimu wa kununua ng'ombe umfuge umkatie majani. Kila siku nikiwa nakupa maziwa fresh, utaona umuhimu wote wa kumfuga ng'ombe. Sababu unapata provision ya kila kitu. Kwa hiyo mdada, usije ukakubali kabisa kuvishwa kipete wazazi wako hawajui, kanisa alijui, na ukakubaliana nayo. Hakikisha unafuata protocol za muhimu. Bwana asifiwe. Jambo jingine, usiweke mahusiano yako mitandaoni. Umepata bebi mpya, tushapostiwa status. Haya, afu uzuri au ubaya, tunapostiwaga status tu ukiwa umepata. Ukipigwa kibuti, all men are dogs. Tunasubiria edition ya pili. Semester ijayo unatupostia mkaka mpya. Mpaka tutajua huyu dada ni muuni.
Kumbe ni mdada mzuri tu wa kanisani na umelelewa vizuri kwenye familia yenu. Ukipigwa kibuti kingine, wewe utakuwa unatupostia wanaume wangapi kwenye WhatsApp na Facebook? Si utakuwa una series na episode mpaka tutasema dada ni muuni, kumbe no. Kwa hiyo feature na keep your things personal. Tuko pamoja eh? Tuko pamoja jamani? Tufiche vitu vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Ime work out ni siri yako. Haija work out siri yako na Mungu. Hello? Haya. Jambo jingine. Msikutane sehemu zenye maficho. Msikutane sehemu zenye nini? Nimesha cancel kwanza kwenda kutembeleana huko nyumbani huko. Huko kwanza ni sehemu ya maficho ya kwanza. Sehemu nyingine mnazijua wenyewe za maficho huko. Wakati mwingine zikawa huko holiday, mkaka mkaribisha nyumbani kwao, wewe mdada ukaenda uko very okay. Au mkaka umeenda kumtembelea mdada nyumbani kwao, ukaona hapa si nyumbani kwao hamna shida. Sasa hivi dunia imebadilika, kuna wazazi wengine wanajua ukishasema tu ni boyfriend wangu, girlfriend wangu, anajua kwamba nyie hamna shida, nimeshakuwa mke na mume. Anaweza kushangaa your room is there, mwende. Wazazi hao naambia nenda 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 chumbani. Mpaka unasema hivi nimekuja ukweni ama nimekuja wapi huko? Mbona naambia niende chumbani na rafiki yangu? Kwa wakati mwingine hata huko nyumbani kwa marafiki zetu sio nini? Safe. Kwa hiyo mwenyewe akili iwe kichwani mwako, ujue kabisa mimi najua uhusiano wangu na Mungu ulivyo na nataka kufika hapa. Na nimeshamwahidi Mungu kwamba no sex before marriage, kwa hiyo nitakeep hiyo promise mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jambo la saba, usimkopeshe kijana hela wala usimpe mtaji kabla hajakuoa. Usimkopeshe mkaka hela wala usimpe mtaji kabla haja nini, wala msinunue vitu vya assets za kudumu kabla hamjaoana. Wakati mwingine unaona mkaka kabisa, yani anachepuka, ana michepuko ya kutosha, lakini ukiangalia tumeshajenga nyumba, naondokaje? Jina ameandika la kwake. Umeona hizo attachment? Tumenunua wote gari na almost 80% au 90% ya hela ni ya kwangu. Jina ameandika la kwake, na mwachaje? Sijui mnaelewa? Kwa kabla ya kuoana hizo attachments za kudumu, kama mnafanya business mkasajili kabisa kampuni kwa mwanasheria, mweke wote mapartner. Hata mkiachana inakuwa tu kama ambavyo ilikuwa kwa mengi, Nabakia shareholder mwenzake, sio mke. Hata kama mkisha divorce, share zangu zinaendelea pale, faida watoto wangu wataendelea kula. Tuko pamoja? Ila mambo ya kuendelea kukaa kwenye sehemu ambayo unaumia kwa sababu tu ya vitu, ukiwaza mali, ukiwaza investment ulizozifanya, hiyo no. Na inaepukika. Nimeshakuambia usifanye investment sasa hivi mpaka mmefanyaje? Mmeoana. Na nashauri kwa hata mkishaoana mweke majina yenu wawili. Nyie si watu mmekuwa wasomi eh? Kuepusha vitu vya kuja kutafuta wakili baadaye, sijui mume wangu amefariki, ndugu zake wanataka kuchukua mali na tulifanya wote wawili. Mweke majina yenu wote. Kiwanja mkinunua, wekeni majina yenu wawili. Mmenunua gari, wekeni majina yenu wawili kama partners. Au mawifi na mashemeji watakuja kukupatia wapi sasa hiyo? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo jingine, usibebe ujauzito ili kijana akuoe. Wadada wale mnaojua kujiegesha. Umempenda mkaka, mkaka haeleweki, unaona tu njia rahisi ya kumpata huyo mume wangu nifanyeje? Nizae naye. Mwambie mwenzako hamna rangi utaacha kuona. Mwambie mdada mwenzako hamna rangi utaacha kuona. Mwambie atakuoa lakini. Si unataka wewe shida yako ilikuwa ni ndoa? Na wengi wanaume wengi ndio wanasemaga hivyo. Wewe si unataka nikuoe? Nimeshakuoa. Naendelea mimi niko na watu ninaowapenda. Si unataka nikuoe tu? Nishakuoa, chakula nakupa, watoto natunza. Mimi niko na watu ninaowapenda. Kwa sababu gani ulijiingiza sehemu ambayo haikuwa nini? Yeah. Jambo jingine, usitumie jina la ukoo la kijana kabla hajafanya nini? Wale wa password ya simu yako, muulize mwenzako, mdada mwenzako, password ya simu yako ni jina la nani? Akikuacha kesho. Kwa kumalizia, tutasoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 13. That is the base ya upendo.
Najua maswali mengi yanaweza kaja baadaye, nitajuaje ananipenda? Nitajuaje ananipenda? Wakorinto wa kwanza 13, yani ndio foundation yetu ya mapenzi ya aina zote. Kama huyu kaka huyu dada utakayeingia naye kwenye mahusiano, ukiona ukimweka hapo kwenye Wakorinto wa kwanza 13 haingii, achana naye. Upendo uvumilia, upendo hausudu, upendo ukiona hawezi kukuvumilia, ukiona ni mbea mbea, ukiona yani achana naye. Wakorinto wa kwanza 13 tunaifahamu eh? Imetokea sijui umepewa unabii, can I prophesy? Namuona mke wako yuko hapa hapa. Mke wako ni yule dada pale. Ukiona umpendi, fanyaje? Muache. Najua ndio kizazi tuko sasa hivi. Wachungaji na manabii wanafunuliwa watu kuhusu wake. Naona mke wako ni fulani. Kumbe hata wakati mwingine mchungaji kashaona unaeleweka eleka, afu yule ni mtoto wa ndugu yake au ni mtoto wake haeleweki, anaona muatachi hapo. Hiyo Wakorinto 13 imesemaje? Nijaposema kwa lugha za wanadamu na zamani, kama sina upendo nimekuwa shaba ile yao na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii. Huo si nimesema hapo ni kama unabii eh? Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu niwape maskini, kama sina upendo mimi sio ki. Kwa hiyo hata kama umepewa unabii na nabii nani, sijui nabii mkuu, sijui na nani, ukaona huyo mtu umpendi, achana huko. Tuko pamoja eh? Sijui ukaambiwa mtaendelea tu kupendana hivyo hivyo. Angalia kikubwa ni nini? Upendo. Mali, vitu vingine vyote vinapeputika, lakini upendo unafanya nini? Unadumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba niishie hapo kwa leo.
Haleluya. Haleluya.